Karibu tena wapenzi watazamaji popote mlipo kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali ni kope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mambo yamechemka na ugomvi baina ya STATEHOUSE, serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto pamoja na makanisa unazidi kushika moto. Pastors wanazidi kumkataa William Samoei Arap Ruto kutokana na ukora wake, ambapo sasa hivi katika gazeti la siku ya leo la People's Daily, pastors wameweza kujitokeza na kuweza kufunguka jinsi ambavyo Bwana William Samoei Arap Ruto aliweza kuwalahai, aliweza kuwadanganya, aliweza kuwarushia chambo, kisha akaweza kuwateka na uongo. Sasa hivi ameweza kuwaacha kwa baridi, ambapo pastors hawa wanasema kwamba laiti wangalijua wangempigia Raila Odinga kampeni aweze kushinda kiti cha urais. Tafadhali niruhusu nikusomee chapisho hili la People's Daily, alafu niweze kukuelezea what is my conclusion from this article. Katika gazeti la People's Daily likaweza kusema hivi: Disquiet has gripped a section of the Christian community in Kenya who say they were duped by President William Samoei Ruto to support him in the 2022 general election with promises of plum jobs in government. The presidency has been keen to not only project itself as an act of God, but also used pulpits to claim that Ruto and his deputy Rigathi Gachagua prayed themselves into power. Huge section of the church, especially evangelicals, have staked a claim to the Ruto STATEHOUSE and have been a major beneficiary of his money in reciprocation. Besides appointments, which now seem increasingly elusive, the church leaders were promised amenable operational regulations. A group of religious leaders then operating under the Pentecostal and Evangelical Alliance Churches of Kenya umbrella, who spearheaded the campaign to usher Ruto to STATEHOUSE, are now questioning why he has failed to honor part of the bargain that included the promise to appoint some of them to commissions, state corporations, foreign commissions, cabinets and boards and committees of national and county governments. An MOU in People's Daily Processive reveals that Ruto promised to nominate a section of clergy to the National Assembly, Senate and county assemblies, as well as recognize the clergy as the stakeholder and essential service providers. Not only has the president turned a blind eye to an MOU signed on March 16th, 2022 at the deputy president's office residency in Karen, but he no longer picks their phone calls. Mambo yameweza kuchemka. So tusiendelee kwenda chini, kwani sasa hivi tushapata mambo ambayo tunayazungumzia hapa hivi. Pastors wameweza kujitokeza na kuweza kuzungumza na kituo cha People's Daily ambacho kimeweza kuchapisha habari zao, kichwa ambacho ama ukipenda mada ndio hiyo ambayo unazidi kuiona hapo, ambapo sasa hivi mapastors wanasema kwamba tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2022 waliweza kumdump Raila Odinga, waliweza kumlenga Raila Odinga, wakakimbilia Bwana Ruto baada ya Bwana Ruto kuweza kuwadanganya mambo mengi kama vile kuweza kuwateua kuelekea kwa vyeo mbalimbali, jinsi ambavyo umeweza kusikia hapo hivyo. Bwana Ruto aliweza kuwadanganya kwamba ataweza kuwateua kuelekea kwa bunge la kitaifa, ataweza kuwateua kuelekea kwa bunge la seneti, ataweza kuteua mapastors kuelekea kwa bunge za makaunti hapa nchini, pamoja na kuweza kuwateua wengine wao kuongoza mashirika mbalimbali kama vile EACC hapa nchini. Ha? Lakini pastors hawa wakaweza kumalizia kwamba tangia Bwana Ruto alipoweza kuingia STATEHOUSE amewafungia vioo vya magari, haonekani. Lile kanisa ambalo alikuwa anatumia kama chambo cha kuweza kuvuka kutoka cheo kimoja kuelekea cheo kingine, haonekani kanisani, na badala yake anaelekea makanisa mengine, sio yale ambayo aliweza kutumia kuweza kuingia kwenye kiti cha urais. Na nielewa mtazamaji wangu. Na hawa mapastors mpaka wameweza kutuambia kwamba there is an MOU, Memorandum of Understanding, waliweza kusign mnamo tarehe 16 March 2022, tukiwa tumesalia na miezi mitano peke yake tuingie katika uchaguzi, kwamba wataweza kupewa kazi katika utawala wa Bwana Ruto. Kwa hivyo pastors waliweza kutumia kazi kama bargaining points ili waweze kumpigia Bwana Ruto kampeni. So zile kampeni ambazo tuliweza kuona mapastors wakipiga hapa nchini, mtazamaji wangu, hazikukuwa eti kwamba walikuwa wameona Bwana Ruto kama ni mtu ambaye anamcha Mungu, kama mtu ambaye atakuja kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya, bali pastors na wao walikuwa wanatafuta unga waweze kuteuliwa kwenye kazi za serikali. Lakini cha kushangaza, pasta hawa wazuri wanatuambia kwamba tangia Bwana Ruto alipoweza kuingia kwenye kiti cha urais, hata simu zao hachukui. Anaona hii simu ni ya pasta, analenga. Ha? Anaona hii simu ni ya pasta, analenga. Ile sadaka ambayo alikuwa anachukua kanisani akiwa amebeba milioni 10, milioni 20, siku hizi haendi, hapeleki. Pastors walijaribu kukatazwa na Uhuru Kenyatta kwamba huyu mtu ambaye mnajaribu kupigia kampeni, mimi mwenyewe tumefanya naye kazi na muelewa vizuri kabisa kwamba Bwana Ruto ni mtu ambaye anatumia mdomo mzuri, lakini akishapata kile kitu ambacho alikuwa anakitaka atawalenga. Pastors hawakusikia, wakaamua kulenga Raila Odinga, wakampigia kampeni Bwana Ruto. Sasa hivi ameweza kutia masikio ndaa, hasikilizi hata mapastors. Anyway, lakini ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya pastors hawa kuweza kuamua kuanika wazi yale ambayo waliweza kuambiwa, yale ambayo waliweza kuahidiwa kipindi cha kampeni? Lakini kabla ya hapo, mtazamaji wangu, nakukaribisha ili niweze kukuomba, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele, tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili waweze kupata ujumbe wa yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Kabla tujaweza kusonga mbele, ni ruhusu ni mshukuru shabiki yetu Madam Winnie Omondi kwa kahawa yake ambaye aliweza kutusukumia kuja hapa studioni. Karibu tuweze kusonga mbele. Kivyako, unahisi ni kwa nini pastors wameweza kujitokeza na kuweza kuamua kuanika wazi yale ambayo waliweza kuelewana na Bwana Ruto? Wengine wetu tulikuwa tunadhani kwamba pastors waliweza kuona Bwana Ruto kama ni mtu ambaye ni mcha Mungu and that's why walikuwa wanampigia kampeni. Kumbe ilikuwa ni agreement walikuwa wamesaini chini. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya hawa pastors kuweza kujitokeza na kuweza kuanika wazi mpaka ile memorandum of understanding waliweza kusign, it's because William Ruto has become a liar. Bwana Ruto ameweza kuonekana wazi kama ni mtu ambaye ni mkora, and that's why wameamua kuanika wazi ha? At least watu wajue kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2022 pastors hawakuweza kujitokeza kumpigia Bwana William Samoei Ruto kura, yani kampeni, bali waliweza kudanganywa, wakapewa promises, ahadi kochokocho. Ukiweza kuangalia ukora wa Bwana Ruto umeweza kujitokeza hivi. Pastors wanasema kwamba waliweza kuahidiwa kwamba katika cabinet secretaries za Bwana Ruto pastors watakuja kuteuliwa. Hebu niambie, katika cabinet secretaries za Bwana Ruto, mawaziri, pastor ni nani ambaye yuko huko? Moses Kuria ndiyo pastor? Kithure Kindiki ndiyo pastor? Ha? Huyu waziri ambaye anavaa saa ya milioni 20 Bwana Kipchumba Murkomen ndio pastor?
Aisha Jumwa ndio pastor. Hakuna pastor ambaye aliweza kuchaguliwa kama waziri. Pili, hakuna pastor ambaye alikuwa nominated kama member of parliament kuelekea kwa bunge. Tatu, hamna pastor ambaye alikuwa nominated kama nominated senator kuelekea kwa senate, vitu ambavyo alikuwa promised. Hamna pastor ambaye ameweza kuchaguliwa aelekee EACC jinsi ambavyo Bwana Ruto aliweza kuwa promise. Hamna pastor ambaye ameweza kuchaguliwa kutoka kanisani aweze kuchaguliwa kama nominated MCA kuelekea kwa county assemblies, na badala yake wanatuambia kwamba simu zimezimwa, ishara kwamba Bwana Ruto amekaa mwongo, mkora. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo imeweza kujitokeza na kuweza kuwafanya hawa pastors kuweza kuamua kulonga haya wazi. Sababu ya pili, pastors hata wao cost of living imeweza kuwalemea. Ha? Cost of living imeweza kuwalemea, so wameona ni vizuri wajitokeze wazungumze haya ili Bwana Ruto aweze kuona kwamba kama pastors wameweza kunianika yale ambayo tuliweza kuelewana, wacha nipunguze hili. So cost of living, gharama ya maisha hapa nchini, bidhaa kama vile maharagwe, mahindi, mchele, school fees zote zimeweza kupanda. Vitu kama hivi ndivyo vimeweza kusababisha pastors kuweza kujitokeza na kuweza kuzungumza, ili angalau Bwana Ruto aweze kuona kwamba ameanikwa, apunguze zile vitu. Kipindi cha kampeni unasikia pastors wanatuambia kwamba aliweza kujifanya mzuri, kwamba atakuja kuwasikiliza pastors kile ambacho wanasema, atakuja kuwasikiliza wananchi kile ambacho wanakisema, lakini sasa hivi ametia sikio ntaa, amewaassume kabisa. Na nielewe mtazamaji wangu. So mambo ya cost of living ndio imeweza kufanya wao kuweza kuzungumza. Hata pastors na wao wako na majukumu kule nyumbani, wako na watoto ambao wanapaswa kukula, wako na watoto ambao wanafaa kuchukuliwa shuleni, karo zimeweza kuongezewa. Na kipindi ambapo karo zinaongezwa, wakipiga hesabu kwamba yule mtu ambaye yuko mamlakani waliweza kumpigia kampeni, wanahisi uchungu. So sababu ya tatu nayo ni high rate of unemployment. Vijana wengi hapa nchini hawajaweza kupata ajira. Vijana wengi hapa nchini, hapa nje wameweza kujitoza kwenye unywaji wa pombe pamoja na utumizi wa madawa ya kulevya, kutokana na kwamba wengine wao wameweza kusongwa na mawazo. Wameweza kusongwa na mawazo kutokana na kwamba walimaliza vyuo vikuu, unakuta kwamba kazi hamna. Wengine waliweza kuambiwa kwamba the moment mnamaliza tu chuo hivi, chuo kikuu, unapata kazi. Wengine wamekaa miaka 5, miaka 6 nje, hamna kazi. They are even wondering, masomo siku hizi yako na kazi. So hata pastors wako na watoto wao ambao wanahitaji kazi, lakini watoto wale hawajaweza kupata kazi, and that's why wameweza kuamua kuzungumza high rate of unemployment. Hata pastors wenyewe wengine wao hawana kazi, waliweza kukua promised kwamba wataajiriwa kwenye serikali ya Bwana Ruto, wataajiriwa kwenye sekta mbalimbali, hawajaweza kuajiriwa. Na sababu ya tatu, ya nne na ya mwisho is because of Ruto's hypocrisy. Ruto has turned out to be an hypocrite. Kipindi cha kampeni alikuwa Deputy Jesus, alikuwa mtu mzuri mwenye anamcha Mungu. Sasa hivi wameweza kuingia kwenye kiti cha urais, kiti ambacho kiko na mamlaka hapa nchini. Ameweza kumuasi Mwenyezi Mungu, hamsikilizi Mwenyezi Mungu, hawasikilizi pastors. Ruto has turned to be an hypocrite. Kwa sababu gani? Hata simu peke yake ya pastors hachukui, hata simu peke yake hachukui. Anasikia tu ile ni simu ya hii ni simu ya pastor, analenga. Ruto has turned to be an hypocrite. Kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba hataweza kubomoa makanisa hapa nchini. Tuliweza kuona upande wa Mavoko makanisa yalibomolewa. Hypocrisy. Na maybe sababu ya mwisho is because of Ruto's hot air promises. Hot air ya kupunguza gharama ya maisha, hot air ya kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata huduma nzuri, hot air kuweza kuteua mapastors kuelekea kwa vyeo mbalimbali. Just imagine, mimi nilikuwa nadhani ni mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda ndio wameweza kudanganywa, mpaka watumishi wa Mungu walidanganywa. Sasa kama mtumishi wa Mungu aliweza kudanganywa na hizo kazi ambazo waliweza kudanganywa hazijaweza kutimizwa, you expect mama mboga, vijana wa bodaboda waweze kufanyiwa kazi? Waweze kufanyiwa kazi? Mna expect gharama ya maisha iweze kushuka? Mna expect karo iweze kupunguzwa? Mna expect gharama ya maisha, high taxation pamoja na swala la high rate of unemployment request solved? Sioni. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya pastors kuweza kujitokeza na kuzungumza mambo kama haya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo.